Wakati ambapo mmetamani kujua Yesu ni nani, mkatamani mjue zaidi na zaidi Yesu ni nani, labda niwaambie habari moja. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Joseph Scriven aliyezaliwa mwaka 1855 alikuwa mtu mwenye fedha, tajiri. Wakati katika maisha yake aliyekuwa anaishi, alikuwa anapenda watu, na ilifikia kipindi alimpenda dada mmoja ambaye alitamani kufunga naye ndoa, lakini dada huyu alikuwa anapenda sana kuendesha farasi. Siku moja katika matembezi yake na farasi, dada yule bahati mbaya farasi alimtupa akaingia kwenye mto. Na wakati Scriven anamwangalia, mto ulikuwa una kasi, unampeleka mpenzi wake, unampeleka kabisa, na Scriven alikuwa hana cha kufanya, alikuwa akimwangalia bila matumaini. Joseph Scriven aliamua kuhama nchi anayoishi kutoka Ireland akaenda Canada kuishi. Wakati katika maisha yake yote Scriven alibahatika kupata mpenzi mwingine. Alifanya maandalizi yote ya kufunga ndoa, na siku zilipokuwa zinakaribia katika kufunga ndoa, Scriven anampoteza mpenzi wake wa pili. Dada huyu mwingine analala usingizi wa mauti. Scriven alikuwa anaona hana la kufanya tena zaidi ya kusaidia watu tu. Katika maisha yake, wakati alipokuwa akisaidia watu, anasaidia huyu, anasaidia yule, Scriven alifilisika. Wakati amefilisika kule Ireland, alikuwa amemwacha mama yake ambaye anapata taarifa tena ya kwamba mama ni mgonjwa. Kumbuka amefilisika, hana uwezo tena wa kutoka kurudi nyumbani Ireland. Hana fedha ya kumtumia mama yake. Alichokumbuka ni kitu kimoja tu, kumwandikia mama yake ya kwamba hata kama niko mbali, Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Tukimuomba Baba kupitia kwa Yesu, maombi yasikia. Mwalimu, karibu tuongoze tena wimbo huu, Yesu kwetu ni rafiki, wakati tukiimba kwa pamoja.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Baba, ye maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitwika vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Sikiliza, siku ambayo mpenzi wake wa pili alikufa ilikuwa ni siku moja kabla ya siku ya kufunga ndoa. Yaani kama ndoa walikuwa wanafunga kesho Jumapili, mpenzi wake alikufa leo. Na alikufa kwa kifo ambacho wakati walipokuwa yuko na marafiki zake akiwaambia, hii ndio siku yangu ya mwisho leo kuendesha boti kwenye ile michezo ya boti kama bibi harusi, leo ndio utakuwa mwisho. Na kweli bahati mbaya upepo ulikuja ukapindua ile boti, alafu yeye peke yake akafa. Kwa hiyo Scriven aliletewa ujumbe kupitia kwenye sehemu ya wazi ya mlango chini. Alipofungua ile karatasi akaona kwamba mpenzi wake, mchumba wake ambaye alikuwa muoe, amefariki. Ndio alipokaa anasema, mwanzo alikumbuka maelezo waliokuwa wanajadiliana na mchumba wake, walipatana hivi kwamba jambo lolote likitokea liwe zuri au baya, sisi kazi yetu ni kumuita Yesu. Ndio alipochukua peni yake na moyo wake ukiwa unafikiria, akaandika maneno, una dhiki na una maonjo, je, una mashaka pia? Usife moyo. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia. Haifai kufa moyo, dua Alikuwa amefilisika kabisa, kama mlivyosikia, amefilisika kabisa, hana kipato hata cha kusafiri. Akajiuliza kwenye moyo, mimi sina hata nguvu, na kuna wakati hata kuendelea mbele siwezi. Nimepoteza wachumba wawili kwa namna ambayo siwezi. Ndio beti la tatu linafuata. Je, hunayo hata nguvu? Huwezi kuendelea, kwa sababu alikuwa amefilisika. Kuna wakati kuna kudharauliwa. Unapodharauliwa, hata unaporushwa pia haifai kufa moyo. Twende beti la tatu. Je, hunayo hata nguvu? Huwezi endelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wanaweza hata kudharau, watu wakikudharau, wapendao. Rafiki huyu mwaminifu anakuambata kwenye mikono yake,